Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawali, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Mpeketoni Kibaoni, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa mama yetu, mama ambaye aliniita hapo Mombasa katika maeneo ya Kizingo karibu na msikiti wa Ummu Kulthum, msikiti wa Joho, na akaweza kunipatia ufadhili wa kuweza kuchimba kisima hiki, na akaniambia kwamba moja katika malengo makubwa ya kutaka sisi tumchimbie kisima hiki ni kuwa thawabu ziwafikie wazazi wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amtimizie nia yake hiyo, na Mwenyezi Mungu pia yeye ampe kheri, amwepushe na maradhi na ampe kila la kheri. Na kisima hiki kitakuwa ni kisima cha 126 kuanzia tuanze kuchimba visima katika maeneo yote kwa jumla, maeneo ya pwani kuanzia Lamu, Tana River, Malindi, Kilifi, Kwale. Alhamdulillah tumeweza leo kutimiza kisima cha 126. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeshukuru kwa kupata ufadhili wa maji kama haya. Haya maji itakuja kusaidia jamii yote wa eneo hili la Kibaoni Mpeketoni, na hatuna fadhila za kuwalipa ila malipo yenu inshallah mutapata kwa Mwenyezi Mungu hiyo jaza, na itakuwa ni katika kujengewa pepo miongoni mwa zile pepo za ambazo kwamba ameziandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri kuna hadithi maarufu ambayo kwamba imeelezea miongoni mwa zile sadakatul jaria ni kunywesha watu maji. Kwa hivyo inshallah sisi tunatoa pongezi za dhati kwa kupata ufadhili wa maji kama haya. Shukran wa jazakumullahu khair.
Na huyu mliosikia ni Ustadh Umar na ni imamu msikiti wako uitwaje?
Masjid Nur Kibaoni.
Masjid Nur Kibaoni Mpeketoni. Na yeye ni mmoja katika wale ambao walituhimiza tuje katika maeneo kama haya na tuweze kuwachimbia watu maeneo haya kisima. Kitaka maji mpaka mwende wa?
Mpaka tuende mjini huko mbali.
Mjini wa?
Ni Kibaoni lakini ni hatua. Ni hatua ndefu, tulikuwa tupata tabu. Kubeba ni tabu kama sisi wamama wengine tuna na watoto migongoni, wengine hawajiwezi. Sasa kwa hiki mlichokifanya, alhamdulillah tumeshukuru sana. Mmetuletea maji karibu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuwalipa, manake sisi hatuna cha kuwalipa. Tulikuwa tukipata tabu sana sana ya maji, lakini alhamdulillah sasa hii tutakuwa tupata maji kwa urahisi.
Basi ni mama yetu kutoka Mombasa ndiye aliyetufanya sisi tuje tu wachimbie kisima kama hiki, na kila mkiswali msiache kumwombea Mungu yeye na wazazi wake inshallah. Haya, sasa mtaniruhusu tuende maeneo ya Mapenya tukatembelee mradi mwingine wa kisima.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.